Maduka ya vileo nchini Canada yameanza biashara ya bangi baada ya kuhalalishwa nchini humo. Maduka ya mjini St John kwenye kisiwa cha Atlantic katika mkoa wa Newfoundland yamekuwa ya kwanza kuanza kuuza bangi saa 6 dakika 1 usiku. Waziri Mkuu Justin Trudeau ametetea hatua ya kihistoria ya kuhalalisha matumizi ya bangi nchini Canada ambayo imekumbatiwa na wafanyabiashara lakini ikakosolewa na madaktari. Mnamo mwaka 2017 raia wa Canada walivuta tani 773 za bangi. Wapiganaji wawili wameuawa katika mashambulizi ya risasi na wanajeshi wa serikali katika kanda inayozozaniwa ya Kashmiri nchini India. Afisa wa polisi naye ameuawa katika makabiliano na wapiganaji katika mji jirani wa Srinagar. Kashmiri imekataa utawala wa India kwa miongo kadhaa, wapiganaji wakitaka Pakistani kutawala kanda hiyo au ijitenge kabisa na kuwa nchi kivyake. India imekuwa ikiishtumu Pakistan kwa kuwapa silaha wapiganaji wa Kiislamu kuendeleza vita katika himaya hiyo, madai ambayo Islamabad inakanusha. Miili ya raia watano wa Korea Kusini waliouawa katika tukio baya la kupanda mlima nchini Nepal imerejeshwa nchini mwao leo Jumatano. Maafisa wamesema vifo vilitokana na dhoruba iliyoleta upepo wa ghafla kwenye eneo la mlima Guja, wakiwa futi 23,600 waliokuwa wanapanda wiki jana.